Mpenzi mtazamaji wa Mwangaza 60 Media, hapa nakuletea siri za kutumia teknolojia katika kukuza biashara yako. Kuna siri nyingi sana za namna ambavyo unaweza kutumia teknolojia yako au teknolojia iliyopo katika upande wa biashara. Mapinduzi ya sayansi na teknolojia yameleta mchango mkubwa sana kwa namna ambavyo biashara inaweza ikaendeshwa. Hapa ni namna ambavyo unaweza kutumia sayansi na teknolojia ili kukuza biashara yako. Kwanza kabisa unapaswa utengeneze uwepo wako mtandaoni. Fungua akaunti za biashara kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Baada ya hapo, tengeneza website au blog yako ya biashara. Baada ya hapo, tumia Google ili watu waweze kukuona kwenye ramani inaitwa Google My Business, ambayo hiyo hapo inakufanya wewe kuonekana kwenye ramani na kutafuta huduma yako kirahisi. Kwa mfano hapa, mtu akitaka kurequest kuja katika eneo lako la biashara, anaweza kaandika location, eneo la biashara yako. Kwa mfano jina lako labda ni Mwangaza Business. Akiandika Mwangaza Business inaonekana kwenye Google. Unaweza kutumia hii program ili kufanya wateja wako waje kwa urahisi. Njia nyingine ni kutumia program na app za biashara. Kuna app nyingi sana za biashara ambazo zinaweza kufanya kuwa kibiashara kwa sababu ya teknolojia. Application ya kwanza ni Inflow. Nyingine inaitwa Zoho na nyingine inaitwa QuickBook na nyingine inaitwa Wave Counting. Hii Wave Counting inasaidia wahasibu sana katika mambo ya kuhesabu, mambo ya mahesabu ya biashara. Tumia CapCut pamoja na Canva kutengeneza mabango, video pamoja na matangazo ya biashara yako. Na namna nyingine ni lipa na pokea kwa njia za kidijitali. Tumia njia za kidijitali ambazo zinatumia teknolojia ya sasa. Tumia Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money au mfumo kama vile Lipa Namba. Lipa Namba ni njia rahisi sana katika kupokea malipo kutoka kwa wateja wako. Pia unaweza ukapokea malipo kwa kutumia QR code, PayPal, Stripe pamoja na banking apps. Unaweza kutumia application nyingi za benki na benki nyingi ambazo zina application zake ambazo zinaweza kukufanya wewe kupokea malipo yako. Njia nyingine ni kutangaza kwa njia ya kidigitali, tunasema digital marketing. Tengeneza maudhui ya kuvutia, picha, video, simulizi. Boost matangazo yako kwa gharama ndogo kabisa kwa kutumia Facebook Ads au Google Ads. Pia unaweza katika kutumia njia za digitali, tumia influence au affiliate marketing. Hii ni njia ambayo unampa mtu mwenye followers wengi labda kwenye Instagram na kutangazia biashara yako. Na njia nyingine ni ulinzi wa biashara mtandaoni. Kuna namna ambavyo unaweza ukatumia ukalinda biashara yako mtandaoni. Kwanza tumia antivirus, backup of data pamoja na utakuwa uweke password au nywila salama kwenye vifaa vyako. Hii inafanya kuepuka kuhakiwa. Pia katika upande huu hapa wa usalama, epuka kudownload application au kufungua link ambayo sio salama. Mtu anakuambia bonyeza link hapa kupata picha zako, usibonyeze. Inaweza kapelekea vitu vyako kuhakiwa. Mchango wa sayansi na teknolojia katika biashara ni mkubwa sana. Hivyo unapaswa kufanya vitu vifuatavyo. Kwanza, hakikisha kwamba biashara yako inakuwa na ufanisi mkubwa kwa kuwa tayari kuna matumizi ya kompyuta na simu. Na tumia kompyuta moja na simu kufanya mahesabu, kutumia invoice, lakini pia kupanga ratiba za kazi. Pia katika upande wa mawasiliano, sayansi na teknolojia imerahisisha sana mawasiliano kwa kutumia biashara. Tumia mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp Business, barua pepe ambayo inasaidia mawasiliano ya haraka sana. Kitu kingine kwa upande wa marketing, tumia sayansi na teknolojia ya kufanya marketing, itangaze kupitia Facebook, Instagram, TikTok. Pia tengeneza website ya biashara yako. Upande mwingine ni huduma kwa wateja. Kwa sasa hivi dunia ya sasa wafanyabiashara wengi sana wanatumia robot au tunaita chatbots. Tumia chatbots, WhatsApp au Gmail ili kuwezesha wateja wako kupata huduma saa yote bila kusubiri. Njia nyingine ni uhifadhi wa taarifa. Taarifa zako za biashara, tumia teknolojia kubwa kuhifadhi sehemu salama. Kwa mfano unaweza kutumia Google Cloud, Google Drive na Dropbox ambazo zinakusaidia wewe kuhifadhi taarifa zako za kibiashara na ni njia ambazo ni salama, ni ngumu sana kuhakiwa. Hitimisho, kuna siri nyingi za kutumia sayansi ya teknolojia katika kukuza biashara yako. Hivyo teknolojia ni mkombozi wa biashara, usikubali kubaki nyuma. Tumia simu yako, kompyuta yako na akili yako kuikuza biashara yako hadi iwe kubwa. Subscribe kwenye channel yetu kwa vidokezo zaidi vya kibiashara na mafanikio.